Na habari inayoendelea kutingisha dunia hivi sasa ni kuhusu idadi ya vifo kutokana na virusi vya corona imeongezeka na kufikia 170 huko China, na kuna kesi nyingine mpya iliyothibitishwa huko Tibet, ikimaanisha kuwa imefikia katika kila eneo huko China. Maafisa wa afya wa China wamesema kuna zaidi ya kesi 7,000 zilizothibitishwa hadi jana. Maambukizi pia yameenea katika nchi takriban 15. Rais wa China Xi Jinping amekutana na mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus huko Beijing wiki hii na kusema kuwa nchi yake iko tayari kufanya kazi na jumuiya ya kimataifa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani WHO linakutana leo kwa mara nyingine tena kujadili na kuamua kama hali hii ni ya dharura duniani. Watu wengi zaidi sasa wameathiriwa China kuliko ilivyokuwa wakati wa maambukizi mengine ya SARS miaka ya 2000, lakini idadi ya vifo ilikuwa ndogo. Maambukizi hayo yalisababisha tabu katika mfumo wa kupumua. Wataalamu wanapambana na kutengeneza chanjo kulinda raia kutokana na virusi hivyo. Na sasa tunaungana na mwanafunzi wa udaktari katika chuo cha Tongji Wuhan, Jafari Rajabu, kujua mengi zaidi yanayoendelea huko kutokana na ugonjwa huu wa kirusi cha corona. Jafari, karibu. Na kwanza kabisa, huko katika mji ambao mlipuko huu wa virusi vya corona umetokea, tuambie hali ya udhibiti kuzuia kuenea virusi hivi ikoje?
Ndugu mtangazaji, mpaka muda huu hali ya udhibiti iko juu kwamba haturuhusiwi kutoka nje. Tukitoka basi twende mara moja tu kwa dharura kuweza kutafuta mahitaji muhimu na kuweza kurudi ndani. Tujikinge kulingana na maambukizi haya, na hali inazidi kushtusha kwa sababu tunaangalia record, tunaona maambukizi yanazidi kupanda kwa kasi.
Tahadhari gani basi zinachukuliwa katika maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa kama vile vituo vya treni, mabasi na uwanja wa ndege? Nini kinafanyika huko?
Kwa sasa kama mlivyosikia, safari zote zimesitishwa. Public transportation nikimaanisha mabasi, teksi, treni na viwanja vya ndege vimefungwa hapa Wuhan ili kuweza angalau kudhibiti jambo hili, manake wakiachia, ina maana itakuwa ni rahisi zaidi ugonjwa huu kuwafikia watu wengi zaidi.
Na kuhusu watu wenyewe wanapopewa masharti kama haya, wanaonekana kuelewa kufuata masharti yanayowekwa na maafisa wa ndani?
Naam, China ilishawahi kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kama SARS. Kwa hiyo nafikiri mpaka muda huu Wachina wenyewe wameelewa namna ya kujikinga. Nikiona idadi kubwa ya watu ambao wanaonekana mitaani, hao wanakuwa wamevalia maski zao kujikinga ili wasiweze kuambukiza watu wengine au wasiweze kupata maambukizi mapya. Kwa hiyo uelewa ni mkubwa sana kwa jamii hii ya Wachina hapa Wuhan.
Rajabu, hebu tueleze kidogo maisha yakoje kwa nyinyi ambao mko huko, mnapataje mahitaji muhimu? Kwa mfano, mnaweza kwenda madukani na sehemu nyingine?
Kwa kweli ni changamoto na ni hali ya wasiwasi, maana hatukuzoea maisha haya, lakini sasa inabidi tukubaliane na ushauri wa wataalamu wa afya, WHO na serikali ya mji huu kwamba sasa hatutakiwi kwenda nje kama ilivyokuwa awali, tunakwenda mara moja tu, na ambapo kwa wanafunzi ambao wako katika campus basi mahitaji yao inabidi wayapate kupitia supermarkets ambazo zipo ndani ya campus yao. Haishauriwi kutoka nje, ni jambo la hatari. Kwa hiyo inabidi tubakie ndani na tuweze kuongea na our directors wa universities ambao sasa kama tuna mahitaji yetu tunaongea nao wao, na wao wanaamrisha hizi supermarket ziweze kufunguliwa kwa kipindi tu kama saa 6 hivi mpaka saa 8.
Kwa kweli Rajabu, niseme pole sana, na ama kwa hakika inaweza ikawa ni hali ya kusikitisha na kushtua kweli kweli. Utaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na mlipuko huu wa ugonjwa wa corona.